Licha ya kuweza kupata sare nyumbani.
Yaani swala kuridhishwa sio leo tu. Tokea muda mrefu Simba liridhishi mpaka sasa hivi. Yaani tokea muda mrefu Simba liridhishwi kwa sababu yaani hili mimi nitarudia mara kurudia. Simba haina viongozi wa mpira. Simba haina viongozi wa mpira. Simba kuna matapeli wa mpira. Unaelewa? Alafu tuwape salamu akina Agi, akina KMC Wanda, au akina Mapama hao, akina Pasi Milioni, akina Kisugu.
Mapama ndio nani?
Unaelewa? Sisi sio wajinga. Kuchukua yai ambalo limeoza kutupakia rangi kutuambia yai mzima. Sisi tunajua kila kitu kinachoendelea Simba.
Wamefanya nini hawa?
Unaelewa? Hao wanaweka mbele kutupoza sisi. Unaelewa? Yaani wanaweka mbele kutupoza sisi, Simba itakuwa hivi, Simba itakuwa hivi, Simba hivi, msijali. Njoni uwanjani, sijui maneno watu maneno, sio pesa shilingi ngapi.
Wanachukua hela wale.
Tunawaambia Simba sio ya kwao. Wasijione wapo karibu na viongozi kwamba sisi hatuna akili. Na sisi tunao uwezo kufanya uchawi wanaofanya wao. Unaelewa? Sisi tunaweza kufanya uchawi wanaofanya wao, lakini tunajua tunaigharimu timu. Ukifanyia uchawi timu yako unaigharimu wewe mwenyewe. Na kama kweli una uchungu na timu angesema kama viongozi nyinyi matuzingua. Mechi ya Namungo na Simba, KMC Wanda alikuwa pale, alikuwa anaunyaunya. Oh, mimi nimwambia viongozi, nikaenda kwa viongozi, sio anisema, sio nakuaje. Basi mimi na bwana nikae kimya, sasa kuongea na waandishi wa habari. Alikataa kuongea na waandishi wa habari pale. Unaelewa? Leo hii sio mpaka ngapi ngapi huko tayari shakaa tayari. Waanza kuongea, oh, mechi ya kesho kutwa sijui inakuaje, njooni uwanjani hamna shida, sijui kwa pale palikuwa hivi. Unaelewa?
Huoni kama wanafanya hivi ili msigawanyike?
Nimekuambia hivi, Simba tazidi kugawanyika.
Kwa namna gani?
Simba ishapotea, viongozi hamna.
Una uhakika gani?
Simba uhakika gani? Wewe yaoni? Leo hii mpaka leo hii nikuuliza wewe, kocha wa fitness yuko wapi?
Naambia blow
Leo hii kocha wa fitness yuko wapi Simba?
Kila kitu kinakuja kwa mchakato.
Kwa mchakato. Sasa mimi nakwambia sasa, mimi ukinipa timu ya Simba ile pale, mimi ndio kiongozi. Cha kwanza kwanza yule kocha viungo Mtunisia yule anarudi pale Simba. Kabla ya yote.
Adam Zilani.
Sijui mnaelewa? Mimi ninapewa Simba kwa akili yangu mimi hapa. Kwa akili yangu hii. Cha kwanza namrudisha kocha yule Mtunisia viungo, anakaa pale anafanya kazi. Alafu naangalia wala kina Miquissone wale hawana shida yoyote. Yaani ni uzito tu wa mwili. Mchezaji anakimbia kama bata mwenye mayai.
Nani huyo?
Si wachezaji wa Simba. Wachezaji wanakimbia kama bata mwenye mayai. Yaani kauli kwa tamaa vipi?
Huoni kama hizi kauli zinawakatisha tamaa wachezaji wenu?
Tunawaambia ukweli, wanakimbia kama bata, hawana fitness ya kutosha. Na ile inasababisha kwa sababu ya kutokuwa na kocha wa viungo aliyokamilika. Yule Mtunisia ni kocha wa viungo aliyokamilika. Kwa nini simrudishe? Kaka, unaweza kumuoa mke ukakaa naye, ukamwacha kwa makosa, kwa sababu labda makosa yake yeye. Lakini ukakaa ukajua huyu mwanamke nimemwacha kwa makosa yangu mwenyewe, unamrudisha na kaa naye, maisha yanaendelea. Kwa nini yule kocha simrudishe? Kuna nini hapa? Anataka shilingi ngapi? Sisi tuambie. Timu inakaa siku 10 na kitu, haina kocha viungo.
Kwa hiyo mko tayari kuchanga kumleta kocha viungo?
Sisi tumechanga mpaka uwanja kaka, uwanja kuchangia uwanja.
Sembuse kocha.
Bilioni ngapi mpaka sasa hivi? Washakula wale. Tumechangia wao sisi washakula wale.
Kwa mnataka kuchanga kuleta kocha viungo.
Matapeli wale. Yaani sio kocha viungo tu. Watuambie sisi timu haina hela. Shanaelewa, timu ya Simba haina hela, tuambie mashabiki wa Simba na wanachama.
Mbona wamesajili sasa kama haina hela?
Sawa wamesajili. Sasa kama wamesajili, kuondoa ngoma juani. Umemchukua mke unamhudumia. Usiwazilishe watu kwa kumchukua mke, itwa kuona mioa. Unamhudumia yule mke. Kuoa sio shida, unamhudumia.
Ndio maana wanacheza.
Ale kila siku avae. Kucheza sio tatizo. Si ndio tunasema yale, anacheza unamhudumia ipasavyo. Afu wachezaji, yaani itakiwa hata Boko aongee, aseme.
Muulizeni ana ushahidi kwa haya anayosema.
Unaelewa? Aseme.
Mbona muulize maswali.
Umeelewa? Aseme kwamba jamani Simba sisi wachezaji tuna shida 1 2 3. Yes kapteni.
Sasa hii sare tu unaongea namna hii, mngepoteza ingekuwaje?
Aseme. Mimi siwezi kuongea sare. Nifuatilie kaka. Mimi siwezi kuongea sare.
Sawa, leo tunazungumzia leo sasa, unaongea namna hii.
Shida ya Simba sio leo tu. Shida ya Simba ni mwendelezo wa matatizo.
Msimu umeanza, Simba
Yaani shida ni mwendelezo wa matatizo. Shida ya Simba ni viongozi wa Simba ni wabovu. Bila maelezo kaka.
leo hiyo umekuwa wabovu kaka.
Kwani leo tu?
Kaka, Simba imechukua ubingwa misimu minne huko nyuma. Kiongozi alikuwa nani?
Kiongozi kwa nani? Kwani kiongozi anaweza kubadilika kama mbovu?
Jibu basi swali kwanza. Kiongozi alikuwa nani?
Mahojiano unafanya huku ndugu yangu, tukimaliza utahojiwa na huyo. Kwa nini?
Naweza kumjibu.
Sawa,
Inaweza kati watu wenyewe hao tunasema.
Inaweza kama ndio watu wenu wasema hao.
Kina nani hao?
Ha? Si ndio hao machawa wa viongozi mamluki? Inaweza kama mamluki kweli.
Yaani mtu unaumia unarudisha mambo ya
Mbona mmegawanyika?
Mnaelewa?
nyuma.
Inaweza kama mamluki kwa sababu Simba kama yaani huyu kama anaipenda Simba kwanza angepiga kelele tokea
Mambo ya nyuma unarudisha nini? Sisi tunazungumzia Simba ya leo. Unasema tunazungumzia Simba ya leo.
Lakini huyu mwana Simba mwenzenu.
mwanzo. Unaelewa?
Hata kama mwana Simba, yeye anatuambia mambo ya leo nini?
Hata kama mwana Simba inaweza kama mamluki.
Nisikilize bwana.
Kuna jamaa yule kina Simba, kuna majamaa wa Simba mbona wengi tu tunawajua.
Kwani shida Simba au shida mamluki? Kwani shida Simba? Ndio akina Kimziwanda akina Agi.
Wanavaa jezi za Simba mioyo yao Yanga. Anazungumza mambo ya nyuma ya nini?
Ehe, swali la msingi. Haya.
Sisi tunaangalia mambo ya leo.
Ni maoni yake. Ni maoni yake.
Nimekuambia kiongozi anaongoza taasisi. Inafika hatua uongozi unamshinda na achia ngazi. Ndio maana ukikaa ukoma viongozi.
Lakini ni maoni yake.
Shanaelewa?
Wewe umezungumza, amekuacha naye ametoa maoni yake.
Ndio wake Mangungu akatoa geni.
Sasa hivi kiongozi kina nani?
Washachoka kuongoza Simba.
Hii timu ya
Hawezi kubali vipi? Haya, timu ya Simba imecheza vizuri.
Lakini naye ametoa maoni yake.
Maoni yake tunafahamu, amesema kwa kipindi hicho. Ila ukizungumzia Simba sasa hivi, shida ipo kwenye uongozi.
Huyo anaangalia kipindi hicho.
Shida ipo kwenye uongozi.
Wewe unaangalia kipindi hicho.
Murtaza Mangungu, Try Again, wajitathmini. Simba sisi tunaumia. Sisi tunanunua jezi tunaichangia Simba.
Kanunua jezi.
Hata kama ananunua jezi wewe, sisi tunapitia maumivu.
Niongee.
Timu haijulikani, tunapitia maumivu.
Wewe unawamudu hao.
Nisikilize.
Wewe unawamudu.
Umesikia? Sisi hawa mashabiki wakati usajili umekamilika, sisi hawa ndo tulisema viongozi wetu hawana deni. Sijui mnakumbuka waandishi wa habari?
Kwenye usajili, sawa, kwenye usajili.
Mnakumbuka kwamba viongozi hawana.
Mimi huyo anaongea
Sasa anachowalaumu huyu viongozi kwenye upande gani?
Na wakaahidi kwamba miongoni mwa ahadi kwamba mtaifunga Yanga, si ndio?
Asante. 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 Ngoja nimpe mfano hai.
Nisikilize.
Ngoja nimpe mfano hai.
Umesikia?
Kaka.
Hiyo swala la kuifunga Yanga, umesikia? Swala la kuifunga Yanga huwezi ukatoka tu moja kwa moja kwa sababu tutaifunga Yanga, tutaifunga fulani. Huu mpira.
Sio kuifunga Yanga.
Sawa.
Wewe
Kiongozi kama kiongozi hawezi kuzungumza hayo. Mwenye uwezo, hata kocha mwenyewe anajua mpira.
umesikia? Umesikia?
Hawezi kusema mimi
Shida sio kuifunga Yanga. Au shida sio kutufunga sisi Yanga.
hawezi.
Hiyo sio shida.
Wewe ni mwana Simba.
Shida ya Simba mwendelezo wa Simba mbovu.
Wewe ni mwana Simba. Wewe ni mwana Simba.
Simba, ngoja nikwambie kitu. Simba hata kama ikicheza timu yoyote duniani hapa, hata kama timu kutoka polini
Nataka nikuulize swali moja, wewe mwana Simba. Wewe mwana Simba.
Lakini yeye ametoa maoni yake.
huko, ikiamua kutafuta goli inapata.
Nataka nimuulize hivi, yeye kama ni mwana Simba, ili timu ifanye vizuri, kuna uongozi bora, kuna ushirikiano baina ya uongozi, wanachama, wachezaji na mashabiki.
Kwa hiyo mnavyosema uongozi, endapo uongozi hautabadilika lakini timu ikabadilika, uongozi utakuwa bora tena ama mtataka watoke?
Kwani mtoto wako amekuwa mwizi, ukimwambia mwizi akibadilika kuna ubaya?
Kitu ambacho mashabiki sasa hivi kwanza, ukiangalia mashabiki tuko peke yetu, viongozi wako peke yao, timu iko peke yao.
Mwanao ukimwambia mwizi unaiba na akabadilika itakuwa vibaya?
Je, nataka tuulize, timu
Sio vibaya eh. Basi wajue kama viongozi wale sio viongozi wa mpira, na
Leo
ina wachezaji wazuri,
wakitaka badilike wale viongozi wa mpira.
mashabiki wale wanaokanga
timu ina wachezaji wazuri,
Umeelewa?
VIP
timu ina wachezaji wazuri, timu ina wachezaji wazuri.
Wale viongozi sasa hivi sio viongozi wa mpira, na wakitaka wabadilike wa viongozi wa mpira.
Shida ni nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba hapa mantiki ni kwa ajili ya mechi ya leo. Ushanielewa? Sisi tumecheza na Di Agosto, tumeingia makundi msimu uliopita. Tumefungwa sisi. Umeona? Tumefungwa na Horoya mechi ya kwanza.
Unarudisha msimu uliopita.
Hatujapata. Ngoja nikupe mfano.
Na mimi nitakupa mfano wa msimu uliopita.
Sawa, nisikilize.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga.
Tumefungwa na Horoya.
Msimu uliopita tulimfunga Yanga, mwaka huu tumefungwa.
Mimi nazungumza klabu bingwa, mimi nazungumza klabu bingwa.
Usizungumzie msimu uliopita.
Mimi nazungumza klabu bingwa.
Zungumzia sasa. Msimu uliopita.
Kitu cha leo sikiliza nikwambie.
Usituambie masuala ya mwaka jana.
Mantiki. Sikiliza basi nikwambie.
Masuala ya mwaka jana usituambie.
Huyu anaweza kumzungumzia ex wake wa zamani kwa mambo mazuri.
Wewe vipi? Wewe unatuambiaje?
Wewe unaweza?
Wewe unatuambiaje msimu wa mwaka jana?
Unaweza ukamzungumzia ex wako wa zamani kwa mambo mazuri.
Anaongea basi moja moja tunasikilizana. Anaongea moja moja tunasikilizana.
Wewe unamzungumzia ex.
Hapana. Wewe ni mamluki.
Ngoja niwaambie.
Mambo ya zamani achana nayo, tunazungumzia
Wewe ni
Ngoja umesikia?
mambo ya leo.
Sikiliza nikwambie.
mamluki shehe.
Amuoni hivi mnawapa
Kama Simba
Ni mamluki.
msemo sasa wapinzani.
Bora tuwape.
Mnaonekana mmegawanyika.
Bora tuwape viongozi waone walikosea.
Hapana.
Sababu
Bora
Simba
Umesikia kaka?
tuwape.
hajagawanyika.
Sio
Tatizo.
Simba
shida.
Simba hajagawanyika.
ishapotea hadi muda huu.
Mpira tunahitaji tuzungumzie leo shehe.
Ajiulize kitu gani kilichomfanya
Jana ni mwaka jana.
Sasa tunakuja na mada zinaenda na.
baba